Maombolezo ya siku 7 nchini India kufuatia kifo cha rais wa zamani wa nchi hiyo Shri Pranab Mukherjee kilichotokea Jumatatu ya tarehe 31 Agosti 2020 yanaendelea nchini humo, huku ubalozi wa nchi hiyo nchini Tanzania umeweka kitabu cha maombolezi kwa ajili ya msiba huo. Visiwani Zanzibar, ubalozi mdogo wa India wenye ofisi yake mtaa Migombani umeanza kupokea viongozi mbalimbali wa kiserikali, wanadiplomasia na hata wananchi wa kawaida wakiwemo wale wenye asili ya India kutia saini kitabu hicho cha maombolezo cha kifo cha Shri Pranab akiwa rais wa 13 wa India. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi mapema asubuhi alifika kwenye ofisi hiyo ya balozi mdogo wa India kutia saini kitabu hicho akiungana na viongozi mbalimbali duniani kuonyesha kuguswa kwake na kifo cha kiongozi huyo aliyebobea katika masuala ya siasa, historia na mahusiano ya kimataifa. Shri Pranab Mukherjee aliyefariki kutokana na ugonjwa wa moyo alianza harakati za masuala ya kisiasa akitokea fani ya habari licha ya kuwa na shahada ya pili ya historia na sayansi ya siasa. Alizaliwa tarehe 11 Disemba mwaka 1935 katika kijiji kidogo cha Mirati magharibi mwa wilaya ya Bengal akiwa miongoni mwa watoto wapiganaji wa ukombozi wa India. Balozi Seif Ali Iddi kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wake aliwaomba wananchi wa India kupitia balozi mdogo wa India aliyopo Zanzibar Shri Bhagwati Singh kuwa na moyo wa subira ndani ya kipindi hichi cha msiba mzito wa kuondokewa na kiongozi wao huyo. Shri Pranab Mukherjee ni miongoni mwa viongozi wa zamani wa India waliowahi kufanya kazi katika serikali ya waziri mkuu wa zamani Indira Gandhi, aliyewahi kukabidhiwa nyadhifa mbalimbali ikiwemo waziri katika sekta tofauti iliyoanzia katika miaka ya 70. Katika nyanja za kimataifa, Shri Pranab Mukherjee aliwahi kuwa mjumbe wa bodi ya mfuko wa fedha wa dunia, Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Bara la Asia, ikiwemo pia Benki ya Maendeleo ya Bara la Afrika. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.